Mzee Nyange, Mzee.
Chozi,
Naam mama.
karibu mwanangu hapa nyumbani kwenu. Umeamka salama?
Salama mama.
Na mke wako yuko salama?
Ndio.
Hapo nimeshukuru. Karibu sana. Ila sasa mimi mama yako nina hofu. Sijakaa vizuri leo usiku, sijalala. Nina hofu ya kuwa umekuja na mwanamke, mtoto wa watu umemleta huku kwetu kijijini kwetu. Matatizo ya humu kijijini unayajua fika, kila jambo nalijua la mzee Nyange Nyange, na we ukaja na mtoto wa watu, tutafanyaje hapo?
Ah, ni sawa mama unachokisema. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Nyange Nyange ataishia kuwabaka hao hao. Ni sawa, ni kweli tokea kwa upande wako. Ndio najua na nakumbuka pia. Lakini mimi kuja na mke wangu si, yani Nyange Nyange kuwepo hapa kijijini sio sababu mimi mke wangu kutokuja nyumbani. Mimi mke wangu nyumbani nimekuja naye. Na nimekuja naye nikijua kabisa kwamba Nyange Nyange yupo na hakuna kitu anaweza kumfanya. Kama ameshazoea kuwabaka ataendelea kuwabaka mabinti wa humu, lakini sio mke wangu. Na ni sawa aliweza kumuua baba, lakini sidhani kama anaweza kaniua mimi. Awe mchawi, awe jini, awe hata mtu yoyote vile, lakini hawezi kufanya kitu chochote. Mimi mamangu nikwambie tu kitu, wala hata usiwe na wasiwasi. Yeye aje, hakuna kitu anaweza kafanya.
Chozi, juzi juzi kwa mama Nchima aliingia yule mzee Nyange Nyange akambaka binti yake. Mama yake na yule kijana walipigwa vibaya mno, yaani ukatili kabisa ambao hatuutegemei kijijini kwetu utafanyika, lakini mzee Nyange Nyange anaufanya huo ukatili. Nakupenda mwanangu, kukwambia yote haya kwa ajili yanatokea kijijini kwetu humu, ndiyo maana nakwambia uyajue.
Sawa mama, basi mimi nimekuelewa na nitafanya kile ambacho unaniambia wewe.
Sawa mwanangu.
Mume wangu,
Naam.
mbona unaonekana kama mtu mwenye mawazo sana? Shida nini? Hmm? Na hii hali sio mara moja, mara kwa mara nakuona. Yaani tangia nitoke safari huko hivyo hivyo. Nashindwa kukuelewa shida nini mume wangu? Kama ni shida ya huyo mzee huyo Nyange Nyange, basi unaniambia hata mimi mkeo nafahamu. Sasa unakaa mtu mwenye mawazo, ueleweki shida nini, unawaza nini? Mimi nashindwa kabisa kukuelewa. Unanishirikisha na mimi nafahamu mume wangu. Sio, yani mimi sikuelewi kikweli.
Mke wangu, ni kweli nina mawazo, na tangu umefika sina raha kabisa. Yaani moyo wangu hauna amani hata kidogo, mke wangu. Yaani nakuhurumia sana mke wangu. Tutaishi maisha haya mpaka lini? Utajificha hivyo mpaka lini mke wangu? Huyu mzee Nyange Nyange huyu ndo ananifanya niwe katika hali hii. Kwa mimi mke wangu, yani nimekaa nikawaza, nikawazua, nikaona suluhisho lipo ni moja tu mke wangu. Tumuache aje afanye kama anavyofanya kwa wanawake wengine huko, ili uwe huru wewe mke wangu, kwa sababu haya maisha tunayoyaishi mke wangu sio maisha mazuri. Wewe muache aje afanye anachotaka, uwe na amani kama wanawake wengine huko nje.
Umenielewa mke wangu?
Hivi mume wangu, hivi una akili kweli wewe? Nakuuliza, hivi una akili? Yaani kukaa kote, kuwaza kote, kumbe unawaza mimi ili niende nikabakwe na huyo mzee eti? Sasa mume wangu, wewe kama unaona kubakwa ni virahisi, basi aje hapa ili akubake wewe, tuone kama ni vizuri. Yaani mimi nikajua unakuwa unafikiria jambo la maana, kumbe unafikiria mimi nibakwe na huyo mzee. Kumbe wewe ni usamani wangu wewe mwanamume wewe eti. Sasa aje hapa kubake wewe ili tuone.
Sasa wewe mwanamke wewe, ninaona heshima imeanza kushuka. Mimi nibakwe mimi? Hivi wewe mke wangu ujihurumii? Wewe unaelewa kabisa mzee Nyange Nyange ni tishio kwenye hiki kijiji. Wewe una nguvu gani ya kumzuia Nyange Nyange? Halafu unaniambia mimi ndio nikabakwe? Mimi? Yaani mimi nafanya kitu kukusaidia we mke wangu uishi kwa amani na huyu mtoto wetu. Halafu unaniambia maneno ya ajabu kama haya.
Kwa hiyo unachukulia tu kirahisi mimi ni bakwe eti. Kwa hiyo unaofanywa na kijiji wewe kumbe unayafurahia. Sasa nakwambiaje, mimi sitaki. Kama unaona rahisi ukabakwe wewe.
Sasa nakwambia nitakuacha hapa na huyu mwanao, mimi nitaenda huko, atajua yeye atakuja afanye nini.
Sitaki.
Nyamaza sasa na wewe. Huyu mama yako huyu ana matatizo. Sasa anasema akuache hapa wakati wewe mwenyewe mtoto wa kike. Wewe mwenyewe hapo ulipo upo kwenye listi ya mzee Nyange Nyange. Ina maana mimi hautakaa hapa. Itabidi nikusafirishe nikupeleke huko shambani kwa bibi yako. Sawa mwanangu? Huyu mama yako huyu ananichanganya sana huyu.
Karibu sana rafiki yangu.
Salama ndugu yangu. Mambo ni aje?
Salama tu. Na safari lakini.
Njema.
Maana umekuja na shemeji mtoto mtoto hivyo amenawiri bwana.
Ni kweli. Ni kweli nimekuja na shemeji, lakini hicho sio kilichonileta ndugu yangu.
Sawa. Sawa, nakusikia.
Kilichonileta mimi, bi mkubwa kuna mambo ameniambia.
Yeah. Sawa.
Kuhusiana na wewe pamoja na familia yako, kilichotokea. Sasa nikasema siwezi nikalifumbia macho hili swala pasipo kufika kumuona James. James ndo anaweza kanielezea vizuri kwa sababu bi mkubwa kama alikuwa anachengesha maneno hivi. Sasa mimi nataka nijue, nilipokuwa mjini nyinyi nini kimetokea huku? Nini kimekuta familia yako? Ndio kitu ambacho nataka nikijue kwa sasa hivi.
Chozi rafiki yangu. Nyange Nyange ni mtu mbaya sana kabisa. Hicho ni kitu kilichotokea. Nyange Nyange ni mtu mbaya sana. Anatuona sisi kwa sababu sisi wanyonge. Kwa sababu ana nguvu za ziada. Ndio maana anatufanyia hivi.
Nisikize James, nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Sawa.
Naam.
Siku zote mtu anapojaribu kucheza na neno familia, sio unaelewa?
Sawa.
Yaani unatakiwa upambane kama mtoto wa kiume. Yaani usikubali mtu akachezea familia yako ngali wewe uko hai. Sio unaelewa? Ana nguvu za ziada, hana nguvu za ziada, hicho kitu hupaswi kukiruhusu kama mwanaume. Sio unaelewa?
Sawa.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Sawa. Nyange Nyange mimi nimemsikia sana. Umeona? Isitoshe hata mimi ashai kunifanyia hicho kitu kwa babangu. Sio unaelewa? Na nachokishukuru mimi tu kwamba hajawaua. Umeona? Nilitegemea mama anaponidisia kwamba wewe labda wewe umeuawa, lakini kwa kuwa uko mzima.
Yes.
Sasa ni kitu kimoja. Sawa?
Sawa.
Unatakiwa kucheza na madhaifu ya kila mtu. Sawa? Hakuna kitu Nyange Nyange anakipenda kama dada yake. Na ndio maana anawabaka wanawake wote humu kijijini, anataka dada yake abaki kuwa bikra. Sio unaelewa? Nisikize ndugu yangu, sawa? Mimi nakupa wazo moja. Sawa? Hapa ni game ndani ya game. Sawa? Dada yako amebakwa.
Ndio.
Unasubiri nini wewe kucheza game na kwenda kumbaka dada yake? Huyu inabidi tulipe kisasi. Sijui unanielewa? Ametoa bikra za wanawake wengine, kabaka dada zetu, sawa. Dada yake tunamwacha kwa sababu gani?
Rafiki yangu, Nyange Nyange lakini mtu hatari. Ni mbaya sana. Ila sasa sawa. Hiyo ni wazo zuri. Ngoja nifanyie kazi.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Sawa. Na hakuna mtu hatari zaidi ya Mungu peke yake. Sio unaelewa? Niko tayari kuungana na wewe ili tuweze kulitimiza hili kwa haraka sana. Ndio mimi na mke siwezi kufanya kitendo cha ubakaji.
Sawa, ila nitakuwa bega kwa bega na wewe, ila wewe ndio utakayebaka. Sawa. Mimi sidhani kama kuna cha ziada bro.
Sawa, rafiki yangu, hamna shida.
Poa.
Bwana Chozi, karibu hapa nyumbani. Nasikia umekuja hapa kijijini muda mrefu na hatuonani. Pia nimesikia umekuja na mwanamke. Vipi Chozi? Kwa nini mwanamke usingemwacha mjini?
Nimekuja naye ili na yeye mumbake. Kwa sababu si ndio kazi iliyokuweka hapa kijijini? Kubaka watoto wa watu. Hivi Chawa umekuja kuwaje wewe? Rafiki yangu wewe umesoma kabisa. Alafu unakuja kufanya kazi za kipumbavu. Hebu jitizame kwanza. Unashindwa mpaka kuvaa t-shirt, unatembea kifua wazi. Baba wa familia. Hivi Chawa, hivi utakuja kusema nini siku za mwisho kwa roho za watu ambazo mnaziua humu? Watu mnavyowanyanyasa. Wewe unafaidika na nini kutembea na yule mtu ambaye anakutuma ukafanye kazi ambazo hazistahili? Naongea na wewe bro.
Chozi, ni kweli rafiki yangu, nina elimu kubwa sana kama unavyosema, ila kwa hiki ambacho kinaendelea kijijini kwa mzee Nyange Nyange, lazima nifanye, na sio kwa kupenda Chozi kama unavyofikiria wewe. Baada ya kuoa mwanamke wangu, namkumbuka Esther, ni mwanamke ambaye nilimpenda sana. Yule mzee baada ya kugundua kwamba nina mke, alichokuja kukifanya kwa mke wangu ni kitu ambacho sitokusahau mpaka nakufa kwenye maisha yangu, Chozi.
Bwana Chawa, wewe ni mpumbavu kiasi gani? Kwa hiyo unanichezea, si ndio? Unaamua kuoa mwanamke, tena mwanamke mzuri sana, bila kumpitisha kwangu? Fika unatambua wanawake wote katika hichi kijiji, wanaume wote hawawezi kuoa bila wake zao kuwapitisha kwangu. Haujui mimi ni nani? Maana wanawake wote wa hichi kijiji wote nishawabaka na ni lazima wapitie kwangu. Kwa hiyo wewe unajifanya wewe ni mtu mmoja mkubwa sana na ni msiri sana eh? Sasa basi, kilichonileta hapa ni jambo moja tu na ni kitu kimoja tu. Naamini mke wako yumo ndani. Kwa sababu mke wako yumo ndani. Vijana, mimi naenda kwenye kazi yangu. Kwa hiyo unajifanya jasiri eh. Tulia bwana. Tulia wewe, acha mabajabaja bwana. Tulia wewe, mnajifanya jasiri sana nyinyi. Na mpaka huu. Kijana. Ongera ongera kijana. Una mke mzuri sana. Kwa kifupi, unajua kuchagua. Nakupa kazi moja. Ukishindwa utakuwa marehemu mtarajiwa. Sasa basi, kuanzia leo Utakuwa mlinzi wangu mkuu, na ukishindwa, wewe na mke wako mtaonja ardhi. Namaanisha nitawaua. Jioni hii ya leo nahitaji uvue hili takataka lako unifuate. Mke wako mzuri.
Hayo yaliyonitokea mimi mpaka leo hii niko na yule mzee, sio kwa kutaka mimi, niliamrishwa. Chozi, sina maana kwamba eti mimi kutembea kifua wazi hivi ni mimi nataka. Ni kiapo ambacho nilipewa na yule mzee.
Kweli nimeamini utu uzima sio busara, maana hata mafala nao wanazeeka. Chao wewe ni fala wewe. Yaani mtu anakubakia mke wako afu unaungana naye. Unaungana naye vipi sasa? Kumbe wewe ni mmoja wa wahanga ambao wanateseka kwenye hichi kijiji. Mimi nilijua labda hata wewe unafaidika na chochote pale kimekufanya ufanye naye kazi huyu jamaa. Sasa nisikilize. Mimi naomba niingie kwenye point iliyonileta hapa nyumbani kwako. Sawa? Natambua fika kabisa kwamba wewe upo karibu na yule bwana. Sawa? Na mimi niko hapa kwa sababu ya kumtengua yule bwana. Tunahitaji kubadilisha. Watu waishi kwa amani. Mabinti wakue kwa amani. Ila hiyo amani inapatikana vipi kama huyu jamaa ataendelea kuwepo? Sawa. Basi mimi nahitaji yule jamaa tumuue. Na hatuwezi kumuua bila kupitia wewe. Wewe ndio mtu wake wa karibu.
Chozi, hivi unachokizungumza unakifikiria kweli? Yule mzee ni mtu hatari sana. Na tena usije ukajaribu kabisa. Yule mzee ni mtu hatari kuliko unavyofikiria wewe. Na ukijaribu utauawa.
Hatuwezi bila wewe. Tunategemea msaada wako.
Hakika huu ni wakati sahihi wa kupata amani kwenye kijiji chetu. Naomba ukaifanye hiyo kazi uliyoagiziwa. Namchukia sana huyo Nyange Nyange, namchukia.